Ndugu zangu wapendwa Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza kikamilifu yale yote aliyoyaamrisha sambamba na kuyaacha yale yote aliyoyakataza. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, miongoni mwa njia ambayo itakusaidia wewe kuifikia pepo katika maisha yako ya duniani, au miongoni mwa jambo ambalo ukilifanya hapa duniani na ni lazima ulifanye ili uifikie pepo, ni kupambana na matamanio ya nafsi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Qasas aya ya 50, anasema waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, na ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule aliyefuata matamanio yake pasi na uongofu utokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza kwa maana ya kupinga, kwa maana hakuna aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye ameacha kufuata mwongozo alioletewa na Mola wake akafuata matamanio ya nafsi yake, vile nafsi yake inavyotaka na yeye akaiendekeza. Nafsi yangu inatamani hiki, anaifuata tu nafsi bila ya kuidhibiti, bila ya kutazama kile ambacho nafsi yake inatamani, je, kimeruhusiwa au hakikuruhusiwa? Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye kashindwa kuidhibiti nafsi yake, mtu ambaye ameshindwa kuidhibiti nafsi yake na akawa anafuata matamanio ya nafsi yake, huyu ndiye mtu aliyepotea zaidi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili timamu ambaye huyu ndiye Muislamu safi kabisa aliyekubali kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, mtu anayejielewa ni yule ambaye nafsi yake kaitiisha, yani kwa maana nafsi yake kaifanya iwe inamtii yeye, yeye anaweza kuidhibiti ile nafsi yake, na akawa anatenda amali kwa ajili ya kesho akhera. Yani anatazama zaidi kesho, maisha ya kudumu anayaangalia zaidi kuliko maisha ya sasa. Huyu ndiye mtu mwenye akili zaidi, ameichunga nafsi yake. Lakini Mtume akasema wal ajizu, na mtu aliyefeli na kushindwa, man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amaniya, ni yule ambaye anaifuatishia nafsi yake matamanio yake, yani vile nafsi inavyotamani yeye ndo anaifuatishia tu, kisha akawa anataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anataraji yale matarajio ya kipuuzi. Kwa maana kutarajia kwake anataraji kwamba mimi nitaingia tu, tutaingia tu sisi Waislamu, tutaingia tu peponi kwa rehema za Allah, lakini hafanyi kazi. Nafsi yake vile inavyotaka yeye ndo anaifuata, yani anafuatishia matamanio ya nafsi yake. Nafsi yake ikitamani hivi, yeye ndo hatazami kile ilichotamani nafsi yake kwamba kimehalalishwa au kimeharamishwa. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, hapa jambo la msingi ambalo nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu ni kuzidhibiti nafsi zetu, jambo ambalo ni gumu na ni kubwa na ni zito. Yani nafsi ya mwanadamu kwa kawaida ni yenye kumpeleka katika maasi, ni yenye kutamani mambo mabaya na ni yenye kumtia uzito katika kutekeleza yale mambo ya kheri. Nafsi yako itakuwa inakuhimiza kufanya zinaa, nafsi yako itakuwa inakuhimiza kulewa, nafsi yako itakuwa inakuhimiza kuiba, nafsi yako itakuwa inakuhimiza katika mambo ambayo Allah hajayaruhusu, ameyakataza. Lakini nafsi yako itakupa uzito wa kufanya yale mambo ya kheri. Itakwambia usitoe, utafakirika, usisali, utaswali kesho au kesho kutwa, usiache zinaa, utatubia ukiwa mkubwa, usiache wizi, jenga na wewe nunua vya fahari, kisha utakuja kutubia tu mbeleni. Hivi ndo nafsi inavyokuelekeza. Yani asli ya nafsi inakuelekeza uwefanye yale ambayo hayatakikani na inakupa uzito usifanye yale ambayo yanatakikana. Na kwa hivyo kinachotakiwa wewe ni kutumia nguvu kubwa na bidii kubwa, huku ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongoze ili nafsi yako uweze kuidhibiti na iwe kwa lile ambalo nafsi itakutamanisha ambalo hakuliamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amelikataza, basi na wewe uweze kuizuia nafsi yako, na kwa lile ambalo Allah ameliruhusu nafsi yako uweze kuipeleka. Kwa hiyo ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, mwenye akili ni yule ambaye nafsi yake kaimudu, anaipelekesha. Abu Darda radhiyallahu anhu anasema, idha asbaha ar-rajulu ijtamaa hawahu wa amaluhu wa ilmuhu, mtu akifika asubuhi, akipambazukiwa na asubuhi, alilala usiku, asubuhi sasa akipambazukiwa anataka kuingia au anaingia kwenye harakati za maisha ya mchana kutwa, basi mambo matatu hukaa pamoja. Hili ajue kila mtu, mambo matatu hukaa pamoja. Ijtamaa hawahu, matamanio yake ya nafsi hukusanyika, hukaa pamoja na nini? Wa amaluhu, na amali zake, matendo yake. Wa ilmuhu, na elimu yake, ule ujuzi wake. Ilmu hapa tunakusudia kule mtu kujua kwamba zinani haram, ni ilmu tayari anajua. Ujuzi kwamba mimi natakiwa ni swali, ni lazima, ni ujuzi. Natakiwa nifunge, natakiwa nisilewe, natakiwa nisiibe, natakiwa nisizungumze mambo machafu, maneno machafu, natakiwa niseme kheri na niishi na watu vizuri. Hii ndo elimu, si lazima kwamba uwe ni shekhe mkubwa. Sasa mtu anapopambazukiwa asubuhi, anasema Abu Darda kwamba hivi vitatu hukaa pamoja, huwa pamoja. Sasa anapoingia kwenye pirika zake sasa, fa in kana amaluhu tabaan lihawahu fayaumuhu yaumu su, ikiwa matendo yake mchana kutwa na pirika zake zote atakazozifanya, yale matendo yake yatafuata matamanio yake. Hivi vitatu viko pamoja, matamanio, matendo na ilmu. Sasa ikiwa matendo yake yatafuata matamanio yake, kwa maana nafsi imenambia leo imetamani kupata samaki lakini sina wala si miliki, basi siwezi kukopa, lazima nipate bure kwa njia yoyote. Nafsi ndio imekuelekeza hivyo. Kuna sehemu kule naweza kupata kwa njia ya kuiba, nitaenda. Nafsi inakuelekeza hivyo pamoja na shetani, na wewe unaitii, unakwenda. Sasa ikiwa matendo yako yatafuata nafsi, nafsi inakwambia adhana ushaisikia, lakini usende kwanza, maliza pilika zako hizi ni muhimu zaidi kuliko hiyo adhana. Ukawa unatii nafsi, matendo yako yakawa yanafuata nafsi. Anasema Abu Darda, huyu mtu siku yake hii itakuwa ni siku mbaya, mpaka akimaliza siku hii atakuwa ameimaliza vibaya, na kwa hivyo akifa atakuwa anaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali mbaya. Lakini wa in kana amaluhu tabaan liilmihi fayaumuhu yaumun salih, ikiwa amali zake, matendo yake yatafuata ilmu yake, kwa maana akawa anatazama, lakini anajua la, nalotazama Allah Subhanahu wa Ta'ala kanikataza, basi ile ilmu ya kujua kwamba Allah kanikataza, vitendo vyake vikaifuata ile ilmu, akakatazika. Amesikia kitu cha haramu akasema sisikilizi kwa sababu najua na ilmu kwamba hili limekatazwa na Mola wangu, akatii ile ilmu, kwa maana matendo yake akafuata ilmu yake, basi huyu siku yake itakuwa ni siku nzuri. Kwa siku yako nzima ile itazame, je, ndani ya siku ile matendo yako yamefuata matamanio yako au matendo yako yamefuata ule ujuzi ulionao? Ujuzi ulionao kwamba Allah amekukataza hili, amekuamrisha hili. Ikiwa matendo yako yamefuata matamanio yako, basi siku yako hii ni mbaya sana. Na ikiwa matendo yako yamefuata ilmu yako, basi ujue siku yako hii ni siku nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Sad aya 26, wala tattabi'il hawa fayudhillaka an sabilillah, na usiyafuate matamanio ya nafsi vile inavyotamani nafsi. Ukifuata matamanio ya nafsi, matamanio yatakupoteza, yakutoe kwenye njia ya sawa ya Mola wako. Kwa hiyo hii ni jihad kubwa, kupambana na nafsi ni kazi kubwa. Yani utasema nafsi acha ipumzike, acha nafsi tuipe raha, tusijibanebane. Na ukiwa unasema maneno haya kila wakati kwamba nafsi ipe raha, raha jipe mwenyewe, kila wakati maneno haya yanakaririka kwenye kichwa chako, ni dalili ya kushindwa na nafsi yako. Huwezi kuidhibiti nafsi yako, na usipoweza kuidhibiti nafsi yako utapotea na utaingia katika makasiriko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Ndio maana Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah alikuwa anasema afdalul jihad Jihadun nafs, jihadi iliyokuwa bora ni jihadi ya nafsi, yani kupambana na yale matamanio yako mwenyewe, ambayo hiyo ni vita ya wewe mwenyewe kwa mwenyewe. Vita ngumu kweli hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hata hiyo jihadi ya panga huendi kama hujaweza kupambana na jihadi ya nafsi kwanza. Nafsi itakwambia usende, utaenda kuuliwa bure, ukapigane dini, wache waende wao, utaenda kufa, uache watoto wako mayatima na wake zako wajane, usende. Hapo nafsi imeshakushinda. Ili uende kwenye hiyo vita ya panga, kwanza upambane na vita ya nafsi, uweze kuitika kwamba naenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na niko tayari kupoteza uhai, lakini niipiganie dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jihadi ya nafsi ndiyo jihadi bora zaidi. Panasimuliwa kwamba alikuwepo mtu mmoja katika wacha Mungu. Siku hiyo aliamka asubuhi, nafsi yake akaihisi inatamani nyama, nyama iliyokaangwa vizuri. Yani haelewi, hajui atafanya nini. Ile nafsi inakushughulisha mpaka unasema leo natamani kitu fulani, sina pesa, lakini kwa vyovyote nikipate. Tayari nafsi ushashindwa kuidhibiti. Huna pesa, iambie nafsi, hebu subiri kwanza, koma kutamani vitu ambavyo huna uwezo navyo. Nafsi itakwambia lazima upate gari mwaka huu, lazima upate gari. Sasa nawe ukisema mwaka huu lazima nipate gari, utaenda iba, mwisho utaenda kuingia katika shirki, lakini lazima. Sasa huyu mtu mcha Mungu alipoamka nafsi yake akaona imemshughulisha sana sana kwamba lazima upate nyama, akatafuta pesa, akamtuma mtu mmoja, nenda kanunue nyama. Nyama ilipoletwa akaikaanga vizuri, akaitengeneza vizuri na viungo, kisha akaweka chakula kikavu hapa, akawa anakula na nyama ameiweka upande wa pili, anaiona nyama na hiki chakula. Akaiambia nafsi yake, leo nakutia adabu, umeamka asubuhi unanishughulisha, nikikuendekeza utanishughulisha kwa mengine pia, nitakula hiki chakula na utaishia kuiona tu hiyo nyama, sitaigusa, sitaila. Hapa anajiadhibu mwenyewe kwamba nafsi yake ilimtamanisha, hataki aidekeze ile nafsi, kwa sababu akiidekeza ile nafsi, siku ya pili itamwambia tamani na binti wa watu, umpate huyu lazima. Kwa hiyo naye ataiendekeza. Yani kile kitendo cha kuiendekeza nafsi bila ya kuidhibiti, lazima utaangamia, lazima. Sasa kuidhibiti nafsi kunahitajia nguvu kubwa, na ndio maana utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia katika Suratu Naziat, anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Haya maneno ikutoshe kwamba vita ya nafsi ni vita ambayo unatakikana uwe makini nayo. Allah anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, yule ambaye anahofia, anaogopea kusimamishwa mbele ya Mola wake, kwa maana anaogopa kukutana na Allah siku ya Kiyama, akawa anafanya matendo mema. Wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaizuia nafsi, akaikataza nafsi na matamanio. Fa innal jannata hiya al-ma'wa, mtu huyu makazi yake atakuwa peponi. Allah anasema mtu huyu makazi yake atakuwa peponi, atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, akawa anajichunga matendo yake, akaikataza na kuizuia nafsi yake na matamanio ya nafsi, basi ataingia peponi. Angalia, Allah anatoa bishara ya pepo kwa yule ambaye ataizuia nafsi yake na matamanio, lakini ole wake atakayeshindwa kuizuia nafsi yake na matamanio, moja kwa moja ataangamia. Wallahi, sisi sote ni mashahidi wa nafsi zetu. Nafsi inakuamrisha mambo ambayo mpaka hata kama utakuwa ni msomi mcha, manake wewe ni kiongozi wa dini, sheikh, basi nafsi lazima itakuambia jambo fulani, hebu fanya hivi. Umeletewa pesa za watu wapelekee mayatima, itakwambia zote hizi punguza punguza. Kama umeambiwa wape 200,000, nani anakuona? Wape 50,000 50, hebu hizi changa, tafuta mke mwingine. Dhulma. Lakini nafsi inakwambia hivyo. Sasa kuishinda nafsi, kuiambia nafsi hapana, hili siwezi kufanya kwa sababu Mola wangu aliyeniumba kanikataza. Hiyo vita ya mwenyewe kwa mwenyewe peke yako ni ngumu sana, na lazima uiweze vita hii ili uweze kufanikiwa. Kwa lazima kila mmoja ajue kabla ya kufanya jambo lolote, ajue kwamba kabla ya kumsingizia sheitani, ajue kwamba nafsi yake imempeleka hapo. Asiseme sheitani kwanza, sheitani ndiyo yupo na anakughururi, anakudanganya, lakini kabla ya sheitani kwanza kuna nafsi yako. Nafsi yako itakapoyumba, na sheitani anapata nafasi nzuri, na nafsi yako itakapokuwa imara, sheitani hana nafasi. Anasema Al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah, Anasema man qala la ilaha illa Allah thumma ataa ash-shaytan wa hawahu fi ma'siyati llahi wa mukhalafatihi. Anasema al-Imam Ibn Rajab, man qala la ilaha illa Allah bilisanihi, atakayesema la ilaha illa Allah, hakuna Mungu wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kwa ulimi wake. Thumma ataa ash-shaytana wa hawahu, kisha akayatii, akamtii shaitan, akatii na matamanio yake, vile nafsi inavyotaka na yeye anaenda hivyo hivyo. Basi huyu atakayefanya hivi katika mambo ya kumkhalifu Allah na kumwasi Allah, akaitii nafsi, kwa sababu wakati mwingine nafsi inaweza ikatamani jambo la kheri, basi mshukuru Allah. Nafsi yako ukiona inatamani, na mimi natamani ni hifadhi Qur'an, na mimi natamani niwe nasomesha dini, na mimi natamani niwe nachangia katika mambo ya kheri. Nafsi yako katika hilo mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na muombe Allah kuongoze juu ya hilo. Lakini ukiona nafsi yako inatamani katika maovu kisha unaenda, anasema Ibn Rajab rahimahullah, anasema mtu huyu ambaye kasema la ilaha illa Allah kisha anamfuata shetani na matamanio yake, basi faqad kadhaba fi'luhu qawlahu, hivi vitendo vyake ambavyo vinafuata matamanio vimeikanusha ile kauli yake ya la ilaha illa Allah. Yani vitendo vyake vinabainisha kwamba huyu la ilaha illa Allah aliyosema hakuisema kwa ukweli. Kwa sababu kama umeisema kwa kweli la ilaha illa Allah, hakuna Mungu wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ndiye aliyetuumba, ndiye mlezi wetu anayetusimamia katika kila jambo, basi kila wakati hili neno utalichunga. Katika kila jambo ambalo utataka kulifanya utasema yule Allah ambaye hakuna wa kuabudiwa isipokuwa yeye ananiona, mlezi wangu aliyeniumba, ambaye kila kitu anakiendesha yeye, anaona kila kitu, ana habari za mambo yote. Utakuwa unachunga hili. Kwa hiyo hutoweza kuifuata ile nafsi yako, matamanio ya nafsi yako. Lakini ukiona unaweza kufuata matamanio ya nafsi yako, basi ujue Allah subhanahu wa ta'ala umemsahau, na ile la ilaha illa Allah huifanyii kazi. Panasimuliwa kwamba mmoja katika wafalme waliopita nyuma, watawala, alikuwepo mtawala na mfalme ambaye alikuwa ana kibri, mafuta, jeuri. Yeye anataka umnyenyekee zaidi ya ile heshima, manake kimuona upige magoti, umnyenyekee sana, anajikuta kama Mungu mtu. Sasa siku moja alipita sehemu, watu wakawa wanasimama, wanamnyenyekea, wanamtukuza, lakini mmoja alikuwa amekaa, yeye hakusimama. Na naam, inafaa kusimama kwa heshima kwa mtu, lakini usilazimishe heshima na usifanye tena watu wapindukie mipaka, wakupigie magoti tena wakurambe, la. Basi yule aliyekaa, yule mtawala alipofika chini yake akamwambia, limadha la taqumu lisayyidik, limadha la taqumu lisayyidik, kwa nini wewe husimami kwa ajili ya mheshimiwa bwana wako mimi? Yule bwana akamjibu maneno ya hekima, akamwambia, aaqumu liabdi abdi, hivi mimi nisimame kwa mtumwa wa mtumwa wangu? Nitakuwa nimejidhalilisha sana, nisimame kwa mtumwa wa mtumwa wangu. Yani mimi nina mtumwa, kisha mtumwa wake nimsimamie, wakati wa mtumwa wangu anatakiwa aniheshimu mimi, aniogope mimi, mimi nikamwogope mtumwa wa mtumwa wangu. Yule bwana akamuuliza, unasemaje? Mimi bosi wako, mtawala wako, unaniambia mimi ni mtumwa wa mtumwa wako? Akamwambia, naam, ndio, kwa sababu mimi nimeyafanya matamanio yangu kuwa ni mtumwa wangu, na yadhibiti na yatawala. Mtumwa si hutawaliwa. Mimi nayadhibiti na nayatawala matamanio yangu. Kwa hiyo matamanio yangu mimi ni mtumwa wangu. Lakini haya matamanio ambayo mimi nayatawala yanakutawala wewe, na ndio maana unapenda kuwaonea watu, unapenda kuwanyanyasa watu, unapenda watu wakutukuze zaidi ya ulivyo cheo chako cha ubinadamu. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa sababu unaendeshwa na matamanio, ndio maana unapenda sifa na cheo, ndio maana una kibri na jeuri, kwa sababu unapelekeshwa na matamanio. Kwa hiyo wewe ni mtumwa wa matamanio ya nafsi yako. Haya matamanio ya nafsi yako ambayo wewe yanakutawala, mimi nayatawala. Kwa hiyo wewe ni mtumwa wa mtumwa wangu mimi. Haya ni maneno ya hekima sana, na hakuna mtu dhaifu na kiumbe dhaifu kuliko yule ambaye anatawaliwa na matamanio yake. Nini cha kufanya ili uepukane na hili la kutawaliwa na matamanio yako?
Mambo mawili, la kwanza ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba shetani na ndiye aliyeumba matamanio. Ndio kuna mmoja alimuuliza mwalimu wake, nitafanya nini ili kumdhibiti shetani? Mwalimu wake akamuuliza akamwambia, kwani mathalan ukimkuta mtu amesimama njiani, wapo na mbwa, ana wanyama wake, mfano kondoo, mbuzi, alafu kuna mbwa amekaa pale njiani, na wewe ukataka kupita pale njiani, lakini wale mbwa hawakupishi, wanakufanyia vurugu, utachukua hatua gani? Na huwezi kupita pale, lakini mwenyewe yupo, mwenyewe wale mbwa yupo. Yule mwanafunzi akamwambia, nitamuomba mwenye wale mbwa awaondoshe mbwa wake, ni mimi nipite. Basi akamwambia, ndio. Basi hivyo hivyo unapotaka kumdhibiti Iblis, unapotaka kuidhibiti matamanio, muombe yule mwenye huyo Iblis, muombe yule mwenye hayo matamanio ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo aliyomuumba Iblis, shetani. Yeye ndiye aliyeumba matamanio. Kwa hiyo yeye anaweza kuvidhibiti hivyo. Kwa hiyo kwanza umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie uweze kuyadhibiti matamanio ya nafsi yako, yasikupelekeshe, yasikutawale, bali wewe ndo uyatawale matamanio. Muombe Allah hivyo, kisha ambatanisha hilo na jitihada yako. Muombe Allah taufiki akuwezeshe sana. Muombe katika sala, nyakati za usiku na mchana, Allah nijalie mimi niwe ni mwenye kushinda shetani na matamanio ya nafsi yangu yanayonipeleka kubaya. Nafsi yangu iwe naitii katika yale mambo ya kheri inayonielekeza, lakini katika mambo ya shari niishinde, nimshinde shetani. Kisha ufanye jitihada, na jitihada hapa ni ya kweli na kweli, si jitihada ya mchezo mchezo. Ikiwa kama itakuwa ni jitihada ya kawaida, basi wallahi tutajikuta katika hali mbaya sana. Tunamwomba Allah tuwafikishe